Hello, habari zenu. Leo sasa tutazungumzia sehemu moja kwenye nyumba ambayo mara nyingi sana huwa inasahaulika, lakini pia huwa inadharauliwa na kuona si sehemu nzuri wala si sehemu maalum ya kuitumia. Lakini hiyo sehemu utakapoisahau na ukaiacha kama ilivyo, inaweza ikakuletea balaa na mikosi, ukazunguka sehemu na sehemu, ukazunguka madhabahu zote, ukazunguka vilinge vyote, lakini bado dhoruba ikaendelea kwenye mji wako. Yani hiyo sehemu inaweza ikakuletea magomvi, inaweza ikakuletea umaskini, inaweza ikakuletea magonjwa, inaweza ikaleta chochote kile ambacho ni kibaya kwenye mji wako, na unaweza usielewe kabisa chanzo ni nini. Kama wewe ni mgeni unatembelea hapa na unapenda kujifunza maarifa mbalimbali, basi angalia chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza. Pia kengele itakuja, bonyeza kila sana. Umekuwa mwanafamilia, utapata vipindi kwa wakati, yani kipindi chochote tukiweka, basi utakuwa wa kwanza wewe kukipata na utakwenda kukisikiliza. Bwana, sehemu yenyewe ni chooni, ama tuseme tu tukijumlisha bafuni na choo, vyovyote vile, kama una bafu na choo ama ni choo. Kama choo chako ama bafuni na choo haufanyi usafi hizo sehemu, bwana, kupata mafanikio kwenye nyumba yako sahau. Lazima utapata heka heka, lazima utapata mikosi, lazima utapata zorba ambazo hautokuja kujisahau. Na kuna mtu mwingine akwambia mimi naoga kila siku dawa sina mpaka hivi havikubali. Kama sehemu hizo ni chafu, basi tegemea kuto kufanikiwa hata siku moja kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika sehemu ambayo inatakiwa kusafishwa vizuri na kuheshimiwa, basi ni choo, kwa sababu wewe unakuwa huna shukrani kabisa, unakuwa huna shukrani kwenye maisha yako, kwa sababu chooni ni sehemu ambayo unakwenda kujitakasa mwili wako. Chooni ni sehemu ambayo unakwenda kushusha mizigo ambayo imebana kwenye mwili wako, unakwenda kutoa ile mizigo, na ukishaitoa wakati mwingine unasema jamani, nashukuru. Lakini kwa nini hutaki kuweka sawa mazingira ya choo? Kwa hiyo choo kina uwezo wa kukugeuka, choo kina uwezo wa kukufanyia dhuruba za ajabu. Kwa hiyo safisha vizuri choo chako, jitahidi kusafisha vizuri sana, yani wekeza usafi mkubwa sana kuna chana. Ikiwezekana mtu anapoingia kwenye nyumba yako, akiingia chooni kwako, basi haoni shida kula chochote, haoni shida kukaa hata masaa 4 5 kwenye choo chako. Hakikisha choo kinakuwa na utulivu wa hali ya juu. Weka air fresh, tafuta sabuni nzuri za kuoshea. Yaani wewe mwenyewe ukikaa kwanza usijisikie hata ile ngoja nitoke haraka haraka, sijui nasikia harufu gani. Choo inatakiwa kiwe choo kizuri kisafi. Na unajua nini? Watu wengi maisha yao yanaharibiwaga huko. Unakuta sehemu zile za madirisha safishi, mtu alishamwekea kitu mle muda mrefu, siku inaweza katokea unaanguka huko, unajipatia maradhi ama unajipatia matatizo, ni wewe mwenyewe umejisababishia. Safisha choo vizuri kila kona, hakikisha madirisha yanakuwa masafi, hakikisha kila kitu kinakuwa kisafi. Hata kama kuna vitu havikuwa sawa kwenye mji wako, utaanza kuviona vinabadilika. Chukua chumvi ya mawe, tupia ndani ya choo na useme kabisa kwamba naondosha mikosi nini na nizungumza vile unavyotaka. Mwaga maji fresh kwenye sehemu ya madirisha, weka vitunguu swaumu, lakini pia usisahau kuweka ya fresh nzuri zile za chooni ambazo zinafanya choo chako kikae vizuri. Ukiingia unajisikia amani na utulivu, hauingii kwa heka heka, yani unaingia umebana pua, unaingia unahisi unawashwa, unaingia unahisi unatetemeka. Na ndio maana watu wengi ambao waga wanaishi nyumba ambazo wanashare vyoo na watu wengi, waga kupata baraka ama mafanikio waga ni ngumu. Mimi huwa naongea kila siku kwamba jitahidi kutafuta sehemu ambayo hata kama mtakuwa mnashare basi kuwe kuna watu wachache lakini wastaarabu ambao mnaweza mkaweka mazingira ya choo, bafu yakawa vizuri. Tofauti na hapo utazunguka vilinga, utatafuta madhabahu mbalimbali, utafanya nini kazi, kwa sababu kule ni kila mtu anashusha mizigo yake, anaoga sijui matakataka yake ya mwilini sijui huko. Kwa hiyo ukienda mle kama hauko vizuri, unabeba kila aina ya uchafu, unabeba kila aina ya matatizo kwenye choo. Kwa hiyo choo ni sehemu ambayo inasahaulika sana kwenye nyumba na ni sehemu ambayo inawaburuza watu wengi maisha yao. Yeah, inawaburuza sana. Kwa hiyo wekeza kwenye choo chako, yani wekeza, narudia tena, wekeza kwenye choo chako mpaka wewe mwenyewe yani uwe unakitamani. Ukiwa kazini unatamani kwa kweli jamani, nimetamani kurudi kwenye choo changu. Umeelewa? Usitamani choo kingine cha mtu yote nje. Na wapendeni sana penzi vyangu. Kwa hiyo kama utakuwa umevutiwa na hili somo, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment na una share kwa watu wengine ambao unaona kabisa wanatamani kujifunza madarasa yetu.